Leo Sheikh anasema qala hafidhahu Allah, wayajibu ala almaridhi at-taubati ila Allah li'annaha wajibatu fi kulli halin wa fi hali almarid akid. Sheikh anasema wayajibu, na ni wajibu, si khiari. Wayajib, na ni wajibu, ala almaridhi, kwa mgonjwa, at-taubati ila Allah, kutubu kwa Allah, li'annaha wajibatun, kwa sababu toba ni wajibu. Li'annaha wajibatun, kwa sababu toba ni wajibu, fi kulli hali, katika hali yoyote, katika hali zote. Wa fi hali almardha, na katika hali ya ugonjwa, akid, jambo hili limetiliwa mkazo, kwa sababu ugonjwa ni moja ya sababu za vifo, yani maradhi ni moja ya sababu za vifo, japo kwa kifo hakina sababu moja maalum, kama alivyosema mwenye kusema, man lam yamut bisayf mata bighairiha, asiyekufa kwa upanga atakufa kwa kingine. Taaddadat alasbab wal maut wahid, sababu ni nyingi za vifo, lakini kifo ni kimoja. Sababu za kufa ni nyingi, lakini kifo ni kimoja. Na moja ya sababu za vifo ni maradhi. Na hata sisi ukipigiwa simu fulani kafariki, swali la kwanza alikuwa anaumwa, aliumwa nini? Hii pia imejengeka katika akili zetu na ni sahihi. Sasa mtu akiwa mgonjwa, katika mambo ambayo anatakiwa asisitizwe ni at-taubati ila Allah, ni kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tauba ni miongoni mwa rehma na neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa sisi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kullu bani adama khata'un, kila mtoto wa Adamu ni mwenye kuingia katika makosa. Kullu bani adam khata'un, kila mtoto wa Adamu ni mwenye kuingia katika makosa. Wa khairu khata'in tawwabun, na mbora katika wakosefu ni yule mwenye kutubia. Kwa sisi wanadamu sote tunaingia katika madhambi, ima kwa kujua, ima kwa kutokujua, ima kwa kusudi, ima pasina kukusudia. Na haya ni maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia sisi. Lakini mbora katika wale wenye kukosea ni mwenye kutubia. Kwa hiyo tauba ni mlango wenye neema kwetu sisi na ni mlango wa rahma kwetu sisi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ameiamrisha tauba kwa wasiokuwa Waislamu na akaamrisha tauba kwa Waislamu na waumini. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul lilladhina kafaru, e Muhammad, sema kuwaambia waliokufuru, in yantahu, ikiwa wataacha ukafiri wao, ikiwa wataacha ukafiri wao na ushirikina wao, yughfaru lahum ma qad salaf, watasameheka yale madhambi yaliyotangulia na ukafiri waliofanya, Allah atawasamehe. Bali tauba Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waumini wa kweli.
Allah akasema, watubu ila Allahi jamia ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, tubuni kwa Allah nyote enyi waumini, huenda mkafaulu. Bali tauba ilikuwa ni katika utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa maisha yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ayuha nnasu tubu ila Allah fa inni atubu ila Allahi fil yawmi mi'ata marra, enyi watu tubuni kwa Allah, hakika mimi, Mtume anasema hivyo, hakika yangu mimi Mtume ninatubia kwa Allah kwa siku mara 100. Unajua sisi ambao tuko misikitini, unaweza ukaambiwa ndugu yako Sheikh tubia, alafu ukaanza kuangalia makosa yako, mimi nimekosea wapi toka asubuhi? Mimi nina dhambi, kwa dhambi gani? Nitubie lipi? Na tukiangalia dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akimuomba Allah msamaha kwa madhambi anayoyajua na kwa madhambi asiyoyajua. Maana yake kuna dhambi wewe unaweza kufanya bila kujua. Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, na nyinyi mkadhani dhambi hiyo ni ndogo, lakini kwa Allah jambo hiyo likawa ni kubwa mno. Kwa hiyo tauba ni ibada adhimu, ni ibada ya faradhi katika umri wetu wote, bali tauba ni ibada ya kila nyakati, bali tauba ni ibada yenye kudumu kwa muumini. Abdullah ibn Umar anasimulia, anasema ilikuwa sisi tunahesabu istighfari za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila majlisi anayokaa zaidi ya 100. Yaani Mtume kila kikaa yastaghfirullah 100 marra kwenye kila kikao. Bali umewekwa utaratibu wa kumaliza kila jambo na msamaha. Hapa sisi tumesali hapa, baada salam tunasemaje? Astaghfirullah, astaghfirullah. Tumefanya dhambi gani sisi kwenye sala? Tumesali, tumetekeleza amri ya Allah. Baada ya hiyo amri tu nastaghfirullah. Bali ukiingia chooni kukidhi haja yako, ukitoka semaje? Ghufranaka, msamaha utokao kwako ewe Allah. Dhambi gani ulifanya chooni? Tukikaa tukikao cha familia tunazungumza, au kikao kama hichi tunaelekezana katika mambo ya khairi, tukimaliza subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka, tunakuomba Allah msamaha kwa madhambi gani tulimkosea. Lakini hii inaonyesha ahamiyatu hadha al-amr, umuhimu wa hili jambo. Katika mlango wa faida, istighfar au tauba imepewa masharti. Muislam lazima yajue tauba ina masharti, masharti matatu, na huongezeka sharti la nne. Min shuruti tauba al-iqla' min adh-dhanbi, al-iqla'u min adh-dhanbi, Muislamu ajivue kutokana na ile dhambi. Yani wewe hawezi kuwa unafanya dhambi afu wakati wafanya astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, la, jivue na dhambi hiyo kwanza. Al-iqla' ili sharti la kwanza. Sharti la pili, an-nadamu alayhi, kujuta kutokana na dhambi hiyo, na majuto yatoka moyoni. Sharti la nne, sharti la tatu, al-azmu sadiq. Sharti la tatu, maazimio ya kweli ya kuto kuirudia dhambi hiyo.
Na dhambi uliyoifanya ikiwa inafungamana na haki ya mtu, basi raddul huquq ni kurudisha ile haki. Kama ni pesa ukarudisha, kama ni kitu ukarudisha, kama ni heshima ukairudisha. Kwa sababu mtu unaweza ukachukua mali ya mtu au ukachukua kitu cha mtu au ukaondosha heshima ya mtu, pia ni dhulma. Ulimsema vibaya katika majlisi ambayo yeye hayupo, wale waliosikia habari yako wakakuamini wewe, wakaondosha heshima ndugu yako. Alghiba wanamima. Basi kazi yako wewe baada ya tauba ni kurudisha heshima ile pale ulipoiondosha, ukaenda kumsema vizuri sehemu uliyomsema kwa ubaya. Na mlango huu ni mpana, lakini tukirudi katika maudhui yetu, mgonjwa anatakiwa atubie, aliyekuwa hai anatakiwa atubie. Kwa sisi tunawauguza wagonjwa wetu, ni katika majukumu yetu pia kuwakumbusha, rudi kwa Mola wako, na huku si kumchuria kama tunavyofahamu, kama tunavyodhania baadhi ya watu. Yaani kumwambia mgonjwa rudi kwa Mola wako, kama kuna kitu ulikifanya mrudi Mola wako, upo katika maradhi. Fadlan kumwamrisha kunako ibada. Kama tunafahamu, swala haiondoki uwajibu kwa mtu maadamu akili ipo kichwani. Lakini sisi tunapouguza wagonjwa wetu katika mambo ambayo hatuna umuhimu nayo, mojawapo ni swala, lakini tunafata utaratibu wa daktari aliyotupatia muongozo kunako matumizi ya dawa zake. Anywe saa 2, anywe saa 7, anywe kabla ya jalala. Na watu wataulizana, mgonjwa amekunywa dawa kadha kadha, lakini tunashindwa kufahamu kwamba kuna salama yake ya akhera, kwamba huyu mgonjwa kuna mambo asipoyafanya ni hatari kwake akhera, na ndiko anakoelekea, au tuseme na ndiko tunakoelekea sote. Kwa tuwakumbushe wagonjwa wetu mambo yao ya lazima, swala. Tuwakumbushe wagonjwa wetu kurudi kwa Mola wao, kutubia, na huku si kuwachuria. Lakini kwa kuwa sisi tunahesabu mafanikio ni yale tunayoyaona, na tunahesabu hasara ni yale tunayoyaona, ambayo ni mambo ya kidunia, hatuna time wala muda wa kuzingatia hasara za akhera. Na ndiyo sababu ya sisi wagonjwa wetu hatuelekezi katika ibada wala hatuwakumbushi kutubia kwa Mola wao. Lakini nyumba iliyojengeka katika misingi ya ibada, haya ni mambo ya kawaida, kwamba mgonjwa umeswali, sina udhu, tayammam; siwezi kurukuu, swali umekaa; huwezi kukaa, swali umelala; huwezi kunyanyua mikono, swali kwa ishara, kwamba hapa niko takbira ya kwanza, hapa rakaa ya kwanza, hapa nimerukuu, hapa nimesujudu, hivyo umelala, hapa natoa salamu, swala yako imeisha. Sheikh anasema katika mambo ambayo ni moja ya maandalizi ya kifo na safari ya akhera, wa an yusa bima lahu wa ma alayhi min alhuquqi wa ma indahu min alwadai'i hatta turadda ila ahliha. Nukta muhimu sana hii, na wengi hatuko nayo, wengi, au naweza kusema sote nukta hii hatuna. Labda tuanze leo, na kuna mtu anayo Basi Allah amhifadhi na amzidishie khairi. Wengi wetu tujisahau na hii nukta. Sheikh anasema wa ayusa, na ausie, bima lahu, yale yaliyo kwake yeye, anayowadai watu au yaliyo kwa watu, wama alaihi, na yale yaliyo juu yake yeye, minal huquqi, yatokanayo na haki. Nani kati yetu ameshaandika usia, nikifa anioshe fulani na niswalie fulani? Nani? Moja tu hiyo, nikifa niswaliwe na fulani, nioshwe na fulani. Hamna, illa man rahimahullah, kama yupo. Haya, sisi tunakopa, tunakopesha. Umeandika wapi? Na mdai fulani fulani, na mdai hichi changu, hichi si changu, hichi cha yule, hichi kadha, hichi kadha, hichi kadha. Nikifa ufatu utaratibu huu hapa. Wama indahu min alwadai'i, na yale aliyokuwa nayo miongoni mwa amana. Kuna vingine tunavyo si vyetu, ni amana ulipewa na mtu, lakini watu wanakuwa unacho kila siku, wakajua ni chako, amana. Kuna watu hawataki serikali ijue wana nyumba ngapi, sio bana, nyumba hii, kiwanja hichi, simamia wewe. Lakini wake zako huambii kama ile nyumba si yako wewe. Tumeshuhudia magomvi mangapi ya familia na familia baada ya mtu kufa, bana, hii nyumba haikuwa yake, karatasi hizi hapa. Hapana, wenye haki zao wakanyimwa haki zao. Kwa sababu gani? Hayakuandikwa. Na yule aliyepewa amana hakusema kwamba hii si yangu, bali hii ni amana ya fulani, lakini katupa tuitumie. Wama indahu min alwadai'i, na yale aliyo kwake yeye miongoni mwa amana, hatta turadda ila ahliha, mpaka zirudishwe kwa wenyewe. Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu amepokea hadithi iliyo sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma haqqu mri'in muslim, si haki kwa mtu Muislamu. Ma haqqu mri'in muslim, si haki kwa mtu Muislamu. Lahu shay'un yusa fihi, ana kitu anatakiwa ausie. Yabitu laila, akalala usiku mmoja, au lailataini, au akalala siku mbili, illa, isipokuwa Muislamu huyo, wa wasiyatuhu maktuban indahu, usia wake unatakiwa uwe umeandikwa, analala nao chini ya mto. Huu usia wangu jamani, nikifa msihangaike, uko pale kafungueni, au weka sehemu ambapo watu wakienda wakiangalia kwenye vitu vyako watauona usia wa mzee huu hapa, hasa katika zama hizi ambazo familia zetu zina mkanganyiko wa kidini. Hawa wanaona hii dini, hawa wanaona hii sio dini. Andika usia. Sheikh Albani katika usia alioandika Sheikh Albani aliandika kwamba nikifa watoto wangu waliokuwa mbali wasipewe taarifa mpaka nizikwe, ili isije kuwa sababu wao kusubiriwa mimi kuchelewa kuzikwa. Nikifa nizikeni haraka, na kama kuna mtoto wangu yuko nje ya mji huu basi asipewe taarifa mpaka mnizike, ili yeye kupewa taarifa isiwe sababu ya mimi kuchelewa kuzikwa. Basi nisubiri nifike. Wangapi wamefariki wakakaa mochwari siku tatu, siku mbili, anasubiri mtoto wake yuko Uingereza afike, anasubiri fulani aje. Sasa andika usia. Usia ni ahadi ambayo mtu anampa mtu mwingine. Usia ni ahadi ambayo mtu anampa mtu mwingine ili yule mtu aweze kusarifu mambo baada ya kifo chake, ima mambo ya kimali au kusimamia malezi ya watoto wadogo au kusimamia mali zake. Na usia umegawanyika katika sehemu tatu. Kuna usia wa wajibu, kuna usia wa haramu, na kuna usia jaiz unaofaa. Haya maneno ameyaeleza Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen alipokuwa akisherehesha Umdatul Ahkam katika kitabu Al-Wasaya. Sheikh akasema, walwasiyatu anwa', usia una aina. Wajibatu, kuna usia wa lazima. Muharramatu, kuna usia wa haramu. Wa jaizun, na kuna usia unaofaa. Na sisi haya yanatuhusu, lazima tuyasikilize kwa makini, tujue usia huu ni wa haramu, haufai kuandika. Usia huu ni wajib, lazima uandikwe. Walwasiyatu wajiba, usia ambao ni wajibu uandikwe. Wa hiya an yusa al-insan bima alayhi min al-huquqi al-wajiba lialla yajhadaha al-waritha la siyma idha lam yakun alayha bayina. Usia ambao ni wajibu ni mtu kuhusia yale ambayo ni haki za wajibu kwake yeye, kama vile madeni lazima uandike, amana lazima uandike, fulani anandai andika, hichi si changu andika, hichi ni cha shirika andika. Na hapa kabla sijaendelea, kuna nukta muhimu kwa sisi wanandoa. Wanandoa wako wawili, mke na mume. Hawa wote hawa sheria imewaruhusu kumiliki wote. Mali zenu zinatakiwa zipambanuliwe, ijulikane hii ni ya mume, hii ni ya mke, hii ni ya ushirika. Na ushirika huu upoje? Kwa sababu kila mmoja ana warithi wake. Kuna uwezekano wewe umekwenda kumuoa mwanamke, mwanamke yule ana mali, ile nyumba unayoishi kumbe sio yako, ni nyumba ya mwanamke, na mke akakuamini, ukafa wewe mume, wakaja warithi wako, mwanamke akasema ni mali hii ni yangu mimi, hakuna baina. Ikawa sasa wazazi wako wewe wanamrithi mke wako, mirathi hii iko wapi? Tena mke mwenyewe hajafa, mali yake yeye yuko hai na mali yake yarithiwa. Kwa sababu gani? Haikuwekwa baina, haukuwekwa ubainifu. Na hili linaweza likazungumzwa ikaonekana kama vile mmoja ana tamaa za dunia. Yaani kama mke amwambie mume wangu, hichi kiwanja sijua ni changu, Kiandikwe jina langu. Haniamini mwanamke huyu. Chake wamerithi kwao huko, kapata milioni zake 5 6, mlikuwa mmepanga, kanunua kibanda chake au chenu? Eti chenu chake chake. Na yeye ana warithi wake, wazazi wake, ndugu zake, ana warithi wake, na wewe ni mrithi wake pia. Kama vile yeye atakurithi wewe, lakini na wewe pia una warithi wako, wazazi wako, ndugu zako, na yeye ana wazazi wake na ndugu zake. Kwa haya pia yaandikwe ili kuondoa mizozo, ili kuondoa mizozo na kuondoa fikra kwamba mali za aliyefariki ni za mke na watoto. Pia fikra hii si sawa sawa. Pia fikra hii si sawa sawa. Mali ni za warithi. Sasa nani anayerithi? Tutawaangalia sasa. Wewe unafaa kurithi, wewe unafaa kurithi, ingia. Kwa tuandike madeni yetu, tuandike haki za watu. Na usia wa wajibu pia unamhusu yule ambaye akiwa na mali nyingi, inafaa kwake yeye kuhusia baadhi ya watu ambao hawamrithi wapewe sehemu ya mali yake. Allah anasema kutiba alaikum idha hadara ahadakumul maut in taraka khaira alwasiya, imefaradhishwa kwenu nyinyi mmoja wenu anapopatwa na umauti, ikiwa ataacha mali, in taraka khaira, ikiwa ataacha mali nyingi, alwasiya, basi aandike usia lilwalidaini walaqrabin. Usia wa pili ambao ni alwasiyatu muharrama, usia wa haramu. Na hapa kuna haja ya Waislamu wawe macho. Usia wa haramu, idha awsa li ahadi min alwaratha, ni kuhusia mmoja katika warithi. Mathalan, mtu akaribia kufa akasema ile gari apewe mke wangu, hali ya kuwa mke wake ni sehemu ya warithi. Kile kiwanja cha kule Michese apewe yule mtoto wangu mdogo, hali ya kuwa huyo mtoto mdogo ni sehemu ya warithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la wasiyata liwarithi, hakuna kumuhusia anayerithi. La wasiyata liwarithin, hakuna kumuhusia mrithi. Kwa hiyo usia huu ukiandikwa ni usia wa haramu. Tukiukuta kwenye meza tunawaambia wale warithi, usia usitekelezwe, huyu mke asipewe gari, irudishwe, huyu mtoto asipewe cha kiwanja, kirudishwe hapa. Alafu sisi warithi ndio tunajadili, basi mpeni. Sisi warithi ndio tunampa, sio baba. Wasiyatu jair ni sio dhulma. Katika usia ambao ni haramu kuandika ni kuhusia zaidi ya thuluth, ni kuhusia zaidi ya thuluth. Mtu ataka kufa ana mali, alafu akahusia nusu ya mali yake iende msikitini. Naambia hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Saad, athuluth wathuluthu kathir, usia theluthi ya mali unayomiliki, usia theluthi ya mali unayomiliki. Eti wanafunzi, ni theluthi kwenye 10 ni ngapi? 3.3. Sisi wengine tuliishia la 7, lazima tufafanuliwe.
Tunasema thuluthi tukondoka patupu. Ukiwa una 10 usia 3.3. Sawa? Ukiwa na 10. Sasa wewe una nyumba mbili afu una usia moja. Hii ni nusu. Usia huu hautaki kutekelezwa. Isipokuwa inafaa kwenye uhai wako nyumba mbili ukachukua moja ukapeleka msikitini. Hakuna makosa kwenye uhai wako ukiwa mzima, eh? Lakini wewe umehudhuriwa na umauti afu ukaona hapana, hii siponi, ukatoa mali yako yote fi sabilillah. Hapana, hii si sawa. Usia huu utarudishwa kwa sababu ni usia wa haramu. Kwa usia wa haramu, ima ni kuhusia mrithi kupewa au mrithi kunyimwa. Nilisahau kulisema hili, mrithi apewe au mrithi anyimwe. Yaani wewe na mtoto wako mlikosana, fulani msimpe nikifa, hakuna maradhi hiyo. Au kuhusia zaidi ya theluthi ya mali yako. Usia wa halali au usia unaofaa ni kuhusia mwanadamu katika mali yake chini ya theluthi ya mali, ndio usia ambao unaofaa. Wallahu a'lam. Jazakumullahu khairan. Kesho tutaendelea hapa na kuendelea. Sasa tumechukua muda mwingi. Tutaishia hapa. Kesho tutaanzia hapa na tutaendelea na masala mengine kama kuna ziada. Naam.
Nizungumza swala la uchawi hautibu kwa uchawi.
Naam.
Sasa nishadhurika na sihiri na haifai kujitibu kwa sihiri, ajitibu kwa nini?
Sawa. Umedhurika na sihiri, na hili pia tulisema jana, imebainika hospitali hawezi kutibu ugonjwa, hauonekani, lakini wewe unaumwa. Allah anasema wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma, tumeteremsha kwenye Qur'ani yaliyo ndani yake ni ponyo na rahma. Kwa hiyo jitibu kwa Qur'ani na dawa za asili za miti na mengineyo. Sawa, jitibu Qur'ani na Allah atakuponya. Soma Qur'ani, jisomee Qur'ani, jisomee Qur'ani, jisomee dua ambazo zimethibiti. Sawa, Allahumma rabban nas idhhab al-ba's washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifaa'un la yughadiru saqama. Bismillah bismillah a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu uhadhir. Na nyinginezo katika dua. Soma dua, ikiwa huwezi mwambie mtu akusomee. Wallahu a'lam.
Hapo hapo siwezi kujisomea, ndo nimekuja sasa shehe.
Msomee. Naam.
Sasa hapa ndo inakuja sasa. Sasa hivi baadhi ya mashehe wengi sasa hivi wanaonekana labda kwa sababu alishanifanyia mimi tiba nikapona, basi yule anatibu watu, anatibu kwa namna gani?
Nukta msingi, lazima tuangalie nani anayekutibu, na watu wawe makini katika hili, kwa sababu kuna watu wamepotea kuhusu tiba. Kwenye tiba tu mtu akapotea, alikuwa na imani nzuri, kwa maradhi aliyopata akapotea. Sawa? Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia nani wa kutibu. Lazima awe mtu sahihi mwenye itikadi iliyokuwa nzuri, ndio anafaa kutibu. Naam.
Ustadhi, inajuzu nikaandika usia kwamba nitakapokufa nisafirishwe kupelekwa kwetu, au hata sio kuandika, nikafa mimi inafaa kusafirishwa?
Je, nikifa inafaa kusafirishwa? Hili swali hatuwezi kujibu kwa ujumla wake, yani pap haifai au pap yafaa. Hapana. Miongoni mwa mambo ambayo maiti yanatakiwa afanyiwe, jambo la kwanza ni israa, afanyiwe haraka kuzikwa, kwa maana afanyiwe haraka kuandaliwa. Nadhani na hili lipo katika mlango wetu, tutakuja kulisoma.
Sasa swali tunakuuliza, je, ukisafirishwa itakuwa ni sehemu ya kukuchelewesha kuzika? Ndiyo, basi usafirishwe. Bali katika mambo ambayo tunatakiwa sisi tuandike pia usia, nimekasema familia zetu zina mambo mengi. Kuna baadhi ya familia wao misimamo yao ni kuzikia kwao tu, hata kama mtu amefia Mtwara huko, mtu kafia Mtwara afu kwao Bukoba, piga hesabu Mtwara Bukoba, siku ngapi hizo? Amewahi siku tatu, sawa? Amewahi siku tatu Mtwara mpaka kutafuta Dar es Salaam, Dar es Salaam waanze kutafuta Dodoma, utafute Kahama, utafute Bukoba huko, si leo. Sasa andika usia ba, mimi nikifa nizikwe nilipofia na fulani asimamie mazishi yangu, kwa sababu pia sasa hivi wasimamizi wa bid'a wengi. Andika usia, fulani anioshe, fulani aniswalie, nizikwe sehemu kama Dodoma hapa, ongeza pia nizikwe sehemu fulani, kwa sababu kuna baadhi ya makaburi pia mchanganyiko Waislamu na Wakristo, kama vile Hijra na sehemu zingine. Sawa. Kwa hiyo haipendezi Muislamu kuzikwa katika makaburi hayo. Usia, mimi nikifa nizikwe sehemu fulani. Sawa? Kuandika usia. Lakini usiandike nikifa nipelekwe kwetu. Utafia wapi? Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu. Nafsi haijui itafia wapi. Wewe utafia wapi? Marekani. Mpaka hizo pesa zipatikane wewe kuja kuzikiwa hapa, sio leo wala kesho. Kwani hamsikii magazeti kwamba kuna familia inachanga fedha ya kuja kumzika ndugu yao mwezi wa tatu? Hamjasikia? Sika familia watu wanachanga pesa ya kuja kumzika ndugu yao huku. Hii ni mitihani mikubwa hii. Nasallallahu salama wal afia. Usia huu usiandike. Allahu a'lam. Naam.
Naam, shukran, jazakallahu khairan, sallallahu alayhi.
Fikra jaza.
Katika nukta ya tauba, na kulikuwa kuna riwaya na nitaomba usahihi wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allah hajaba taubata an kulli sahibi bid'ati. Je, usahihi wa riwaya hii uko vipi?
Hadha athar, hadha. Hii ni athar. Hii ni athar, si kauli ya Mtume. Naam. Athar ni kauli za waja wema. Na tafsiri ya hii, yani upambanuzi wake ni kwamba mtu anapokuwa katika bid'a huwa hahisi kama amekosea kuliko mtu akiwa kwenye dhambi. Hakuna mlevi na pombe yake mlevi anajua yuko wapi? Mlevi na pombe yake anajua yuko wapi? Kwenye makosa. Sawa? Sasa ndio shakuwa walevi, utafanyaje sasa jamani? Tuombe Mungu tutoke huku, huku sio pazuri. Ameingia nyumbani yuko ti, wanasema vijana hoi, akamkuta mtoto wake mdogo naye kashika chupa yake ile anakunywa, atafurahi? Haya, mkute sasa Kadiria na dhikri yake, afika nyumbani familia haidhikiri, haitaki kudhikiri, yeye atafurahi? Hapana, dhikri hii ndio ibada yenyewe hii. Kwa hiyo mtu wa bid'a kutubia ni rahma ya Allah, sio ndogo, rahma kubwa. Na sisi tuna rehma kubwa. Tuseme sisi, niseme vijana wa kisasa wana bahati. Sisi wengine tulizaliwa kwenye familia za kizushi kabisa. Mimi nakumbuka kabisa hakika ya mtoto wa kaka yangu Musa. Sisi tulikesha tunanyembua nyama. Nyama ya peke yake na mfupa. Nyama mbuzi wawili chembua. Nyama peke yake. Tumefanya sisi haya. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuletea nuru ya Uislamu na Sunna. Sasa watoto wetu sisi wanakuwa wanakuta sisi ndio tuko hivi. Kwa wana nafasi kubwa sana. Wallahu a'lam.
Na nafasi kubwa sana sasa ya kheri, na tuihifadhi kheri hii. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.